Sio tukae unapokea mradi wa maji and then in 2 months later haufanyi kazi. Mimi niliwahi kupokea mradi siku moja nikiwa mbunge, alikuja kupokea mzee Ali Mohamed Shein akiwa makamu wa rais. Kafungua bomba, akajaza na ndoo pale, tukampa ile kumweka ndoo mama kichwani. Vigeregere. Tukaondoka kwenye msafara. Hatufika hata Pongwe maji huko yamekatika. Mpaka kesho miaka 10 na. Ina maana walitengeneza boshe, sio waliweka tenki la maji, walijaza maji kwa maji. Hawa mafundi wanajua wenyewe na Mungu wao. Kwa hiyo kuna masuala ya value for money. Value for money sio gharama ndogo. Ni matumizi sahihi ya pesa kwa ajili ya mradi huu. Kuna mtu mwingine anasema, unajua value for money ni darasa la milioni 20 kulitengeneza kwa milioni 12. Hiyo shule sio walisoma wapi? Hakuna kitu kama hicho. Value for money tafsiri yake maana yake umepewa milioni 20, tengeneza kitu kinachofanana na thamani ya hela uliyopewa.
Tumeweza kusaini mikataba 16 ya utekelezaji wa miradi ya maji katika mkoa wetu wa Tanga. Miradi hii imejumuisha mikataba aina mbili kupitia fedha za IMF na fedha za mfuko wa maji. Kwa hiyo tuna mikataba 9 kupitia mfuko wa maji tumesaini leo, na pia mikataba 7 kupitia fedha za IMF au watu wanasema kupitia fedha za Uviko 19. Kwa hiyo jumla ya mikataba tuliosaini leo ni mikataba 16 ya jumla ya thamani ya bilioni 8.25. Mikataba hii inaenda kutekeleza miradi ya maji katika vijiji 33. Mikataba hii inaenda kuwapatia wananchi 95,000 huduma ya maji sawa na asilimia 3.9 ya wakazi wa mji wa Tanga.
Sema haya nikitaka kusisitiza, ninawaomba wakandarasi mkafanye miradi hii, mkaitekeleze miradi hii kwa mujibu wa mikataba ambayo mmeingia, kwa mujibu wa engineering ethics ambazo tumezisomea kule vyuoni kwetu. Inawezekana mlio saini wote sio wahandisi, lakini watekelezaji kule site ni wahandisi. Tuwaombe wamiliki muwaache wahandisi wakafanye kazi zile kwa uweledi na maarifa, ili tuweze kutatua changamoto za maji vijijini kwa ndugu zetu wale. Na bahati mbaya mlionayo, ninayesimama hapa ni mhandisi na inawezekana nina kikampuni kangu, lakini niko kwenye kamati ya miundombinu ambayo CRB iliyowasajili nyinyi iko chini ya kamati ya miundombinu. Failure ya kutokuhakikisha maji yanakuja kupatikana kule mwishoni au mradi hii ikichelewa kwa mujibu wa mkataba, basi na mimi nitahakikisha hiyo orodha ninayo, tuna blacklist watakao kwenda kinyume na mikataba tulioingia leo hapa.
Kuna jambo dogo sana nilipenda nilisisitize siku ya leo wakati tunashuhudia hii. Tunapotekeleza hii miradi ya maji sasa, hatuna uwezo wa kusaini mikataba mikubwa kama hatutaendelea kuvitunza vyanzo vyetu vya maji. Vyanzo vya maji tulivyokuwa navyo kwenye miaka 40 60 nyuma ni vile vile ambavyo tunavyo sasa, na kadri siku zinavyozidi kwenda hivi vyanzo vinaendelea kupungua. Sasa wajibu wetu kupitia mamlaka zetu na wajibu wetu kupitia haya mabonde, tuna kila sababu ya kuendelea kuhakikisha hivi vyanzo viko salama wakati wote.
Nimeweka mafuta ya kutosha. Sijui na matatizo gani mafuta haya. Yananichosha kwa kweli.
Da, pole sana shemegi, usijali. Kila kitu kitakaa sawa.
Litakaa sawa? We.
Halo mpenzi.
Mke wangu, nyongo mkalia ini. Aha, lete habari.
Majanga matupu, bomba la maji limepasuka. Umeme nao siuelewi, sijui shoti, naona mtihani tu.
Umewapigia Zeko na Zawa?
Nishawapigia, lakini mpaka sasa hivi hawapokei. Sijui hata nifanye nini.
Kwa Kweli siku ya leo kimeumana.
Sasa usiwe na wasiwasi unapopata tatizo kuhusu umeme, maji, gesi au mafuta yasiyo salama katika chombo chako. Njoo Baraza la Kuwawakilisha Watumiaji wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar, CRC. Tupo kwa ajili yako. Ofisi zetu zipo katika kituo cha magari ya Mkoani, jengo la Wakala wa Majengo Chake Chake Pemba. Tutakusaidia kwa kukushauri na jinsi ya kutatua tatizo lako. Sanduku la posta 230 au tupigie simu 0739 112233 au kwa barua pepe info@zuracrc.go.tz. CRC, sauti yako ndiyo mafanikio yetu.